Ya bunge la kitaifa ya ugawaji wa bajeti wakati wa mkutano jijini Nairobi imesisitiza kuwa ulinzi wa watoto na unyanyasaji wa kijinsia ni masuala makuu ambayo serikali itazingatia wakati wa ugawaji wa bajeti ya mwaka 2024. Mwanahabari wetu Felix Shaku na mengi zaidi.
Kamati ya bunge ya bajeti imefanya mkutano leo kujadili sheria ya hifadhi ya jamii. Miongoni mwa ajenda hizo ni hatua ya serikali kuimarisha ulinzi wa watoto. Mbunge wa Tongaren John Chikati aliangazia umuhimu wa kutenga fedha zaidi katika bajeti ya mwaka 2024 ili kusaidia kuwalinda watoto dhidi ya janga la dharura.
Our concern when it comes to the children's issues is that the government should make it more of an emergency, because children suffer wherever there are emergencies across the country. We've seen this issue of the Embakasi gas fire. We've seen the issues of recent floods, the cost problems of religious sects where many, many children died.
Wakati huo huo, mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase anasema kuwa bajeti hiyo itatenga fedha ya kusaidia kupiga vita visa vya mauaji ya wanawake na unyanyasaji wa kijinsia.
We are saying we must give enough sufficient allocations to social protection, because social protection takes care of the vulnerable groupings, the elderly, the orphans, the widows. Social protection is critical. Two, we also say we must give sufficient allocation to health, because issues SGBV are health issues. When this girl is raped, she'll go to the hospital. When she gets HIV AIDS in the process as a consequence, she has to go to the hospital. So health must be resourced.
Kutokana na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake na unyanyasaji wa watoto, uamuzi wa serikali kuingilia kati na kutoa suluhu utasaidia sana katika kumaliza mzozo huu. Nikiripotia Dira Tandao, jina langu ni Felix Shako.